Kuelekea mchezo wa NBC Premier League ambao utakaopigwa leo, Azam Sports dhidi ya Young Africans utakaopigwa kule Chamazi, au sio? Sasa kuna video ambayo unaitazama hapo. Hii ni picha za mjongeo kutoka kwenye CCTV kamera za dimba la Chamazi zikionyesha mtu akimwaga vitu eneo la kuingilia uwanjani, na hii ni punde tu mara baada ya Azam kukabidhi uwanja kwa mamlaka kuelekea mchezo. Nikukumbushe leo ni mechi kati ya Azam dhidi ya Yanga hapo Chamazi, na hii video bwana imetolewa na watu karibu na Azam wakilalamikia vitendo hivyo ambavyo sio vya kimpira. Tumeona pia tunashusha soka letu bwana, sio kweli. Yaani kuna vitu ambavyo ukiviangalia soka letu linaharibika. Sasa hii video hatujajua ni shabiki wa Azam ama ni shabiki wa Yanga au ni moja kati ya mtu tu ambaye ameamua kufanya hivyo. By the way, tusubiri tuone, lakini hivi vitendo si vitendo vya kiungwana, si vitendo ambavyo vinajenga mpira wetu. Kwa sababu pia hata umeangalia kuna taarifa nimekusogezea kuhusiana na Yanga. Yanga iliweza kupigwa faini kama kiasi cha shilingi milioni 12 kwanza kwa kosa la kutoingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia kutopitia katika lile geti ambalo ni rasmi. Unajua kuna lile geti ambalo wachezaji wote wanatakiwa wapite hapo kuelekea kwenye mchezo. Sasa Yanga wao walikiuka hizo kanuni hizo, sasa wakafungwa na wakaweza walishinda ule mchezo dhidi ya Simba, lakini waliweza kupigwa faini na makosa yote yamejumuisha ni kama kiasi cha milioni 12. Sasa hizo zote unaweza ukaziepuka tu kwa sababu mimi naamini mpira ni mpira. Yaani mpira ni dakika 90 uwanjani. Sasa sisi ndo Uswahili umekuwa ni mwingi sana. Sasa tuone NBC Premier League itakuwaje, na ni tunafahamu ni mchezo ambao hii ni tunaita Dar es Salaam Derby inayokutanisha Young Africans dhidi ya Azam, wanalambalamba hao ambao mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kuvuta ni kuvute. Yani.